Sasa mjomba, heshima yako,
Asante.
yaani heshima yako si ndio na maana shikamoo.
Ndio maana na mimi nikasema asante na kusikiliza.
Sasa mjomba bwana, mimi usione labda nimekuita hivi ghafla ukajua labda nataka nijiue. Ah, hamna. Kuna vitu muhimu mjomba, nimekuitia hapa ili nipate kuzungumza na wewe. Umeona bwana mjomba, mjomba ni mama au vipi? Mjomba ni mama, japokuwa hauvai vitu vya kimama, una vitu vyako vya kibaba.
Hivi unajua mimi nimeacha kufanya shughuli zangu, nimeitikia wito wako kwa heshima na nakusikiliza kwa heshima. Sasa ukianza sijui mjomba mama, sijui avai nini, unaendelea kunivunjia heshima tena.
Ah, basi ipo hiyo.
Nenda kwenye ulichoniitia nikusikilize, sawa?
Ah, basi sawa mjomba, mimi hasa hiyo si walikuwa waso nyinyi wenyewe si mnasemaga mjomba mama au mjomba sio mama. Sasa bwana mjomba, mi swala kubwa nilokuitia hapa, kwanza ukiniangalia si unaona nina ndevu, nimechafukwa madevu kibao, yaani na maana hata ukiniangalia mi umri wangu unazidi kwenda juu, yaani nazidi kusogea juu, umri unaenda sasa, na mi naelekea kuwa kama wewe mjomba, levo yako. Umeona? Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, nimewaza, nimewazua, nimeona kitu kimoja tu ambacho wewe kitakusaidia wewe sasa, hicho kitu kitakusaidia wewe mwenyewe kuto kuhangaika hangaika tena na maisha yetu sisi, sijui umenielewa? Yani ipo hivi, nirahisishe. Yani kuanzia leo mjomba, hatutaki ushauri wa aina yoyote kutoka kwako, hatutaki yani, kwanza utuingilie kwenye familia yetu, kwa sababu mimi ni mtu mzima sasa hivi nishakuwa, simuona mandevu mengi haya, ehe. Mtu mzima nishakuwa na najitambua, hata akili yangu sasa hivi ninaenda kwenye utu uzima. Kwa hiyo nimewaza nikasema,
We unajua akili zako sio nzima kabisa.
sasa ukiniambia mimi akili,
Kwanza waliokuambia mtu akiwa mkubwa anakuwa mrefu nani?
yaani wewe mjomba hoja
Alafu wakati mwingine ukiona umeniita, nimekuja kwa kuheshimu kama kana kwamba nafasi yangu mimi ndio ya kwako, ni lazima ujivalishe adabu hata ya kinafiki, sawa?
eh.
Sasa mimi nimekuja hapa nakwambia, niambie unachoniambia. Unaanza kuniambia mjomba ni mama, sina kanga, unaanza kuniambia umekuwa mrefu, unaanza kuniambia vitu vingine sijui nini. Wewe nenda katika hoja unaotaka kusema ili nikuambie, usije ukajifanya sijui nini nini. Wewe nenda kwenye hoja unataka kuniambia mimi.
Kwa hiyo maana mjomba, wewe usikii nilichokwambia ama unakiletea dharau hicho kitu? Nimekwambia hivi, kuanzia sasa hivi wewe sio mshauri wa hii familia, ufanye maisha yako. Mimi nishakuwa mtu mzima, usituingilie kwenye kitu chochote.
Mimi ile siku wewe,
Yaani huu urithi wa mzee uwache kama ulivyo, kwa sababu mimi nishakuwa.
mimi ile siku ambayo wewe unapata suna tu, mimi nikajua hapa tayari kuna makosa yashafanyika.
Alafu makosa yako
Maanake ujue kwanza ulipata suna, chakula hakuna, umenielewa? Watu wakajiendekeza na njaa ndiyo iliyopoteza yale maarifa yako, hujajifunza wewe. Unavyozani mimi kuwa nakushauri tu, wewe na baba yako nani ana akili?
Sasa mzee si hayupo, bi mkubwa si hayupo, si nimebaki mimi mtoto wa kiume, alafu mimi mwanaume sio mwanamke.
Wewe ni mtoto wa kiume, nisikilize basi.
Walobaki wote watoto walobaki wote watoto wa kike, watoto wa kike walobaki wataolewa, wataenda na maisha yao, au vipi? We mjomba, usitake kujifanya unashauri shauri kwa kuwa umjengo mzuri. Kwanza kuna kitu kimoja nishakuwazia ubaya, ujue mjomba. Mjomba unaweza kaja kutuua sisi watoto, muchukue ulisi. Kwa sababu gani? Wewe wezekano unakuwa una shobo sana ya kushauri, wakati ndugu wapo kibao. Kwani mjomba upo wewe peke yako? Si wapo wengi? Kuna baba wadogo, kuna mababu hawajai hata kuja hata siku moja kuleta ushauri wa aina yoyote, lakini nashangaa wewe unakaa unang'ang'ania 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 eti kisa bi mkubwa alikopo nani sijui bi mkubwa dada yako sijui nini. Wewe faa maisha yako bwana mjomba, mimi nishakuwa mtu mzima najitambua, eh?
Wewe bei ya kitanda ukijui, bei ya kitanda uijui, bei ya shuka uijui, bei ya godoro ulijui. Una akili gani kujiita wewe mkubwa? Na labda mimi nikwambie, Mimi niko hapa si kwa ulozi wa hichi kibanda.
Huyu mjomba vipi?
Wewe unasema hii nyumba nzuri, ushanielewa?
Eh, eh,
Nenda mtaa wa Lindi Ilala namba 6, kaiangalie nyumba, si unanielewa?
eh.
Hii sio nyumba nzuri kama unavyoizungumza wewe. Hata mimi niko hapa ni kwa radhi yangu tu, kwa sababu naona nyinyi ni wanangu, na wewe bange unayovuta wewe mibange inakufanya unaona hawa dada zako kama wanakuchelewesha.
Ah,
Unaiona hii nyumba hii, hata ukiuza ndio na wewe utakuwa una nyumba yako, una magari. Sisi kwa umri wako tushaishi hii nyumba hii uzi na nyumba hii. Ndio maana nikakuuliza wewe na babako nani mwenye akili?
sasa umesikia?
Sisi tumezaliwa sita, sikusikilizi. Sisi tumezaliwa sita. Babako ukiachana na kwamba yeye ni mume wa dadangu mimi, alinipa nyinyi pia kwa maandishi, niwalinde mkiwa wazima, niwalinde na hizi mali.
Sasa unamlinda nani wakati ushakuwa mtu mzima wewe faza? Wewe mbona shida kwenda kutulia na familia yako? Wewe kwani wewe unataka nini kwenye mjengo? Kitu gani wewe usielewa mzee?
Wewe
Au mpaka uvunjiwe heshima? Hasa nisikize nikwambie kitu kimoja au vipi?
kwanza jaribu ya kuvunja heshima, jaribu.
He. Ah, huyu mzee huyu. Ujue huyu mzee, ujue wewe mzee umesikia?
Unanitishia mimi kunivunjia heshima?
Mzee nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Mimi kijana, wewe mtu mzima ushajichokea, umri umeenda, au vipi? Mimi kijana na akili nyingi ya kukufanya wewe nikakudhoofisha. Naweza nikaenda kuchukua wauni nikakodi wakakupiga vibao bila sababu za msingi. Kitu kimoja hapa bwana mzee, inabidi wewe uondoke. Ehe, uondoke ufanye maisha yako. Mi nishakuwa, yaani kikubwa kwamba mi nishakuwa na uwezo wa kucontrol kitu chochote nachokitaka mimi. Wewe mzee kakuachia wewe ulisi yote, nani kakuachia wewe nani?
Eh bana, wewe uli, wewe uli, wewe uli mpaka dada zako wachange.
Basi tufanye tufanye wewe mke wa pili.
Wewe unaweza kuendesha nini maisha?
Eh. Ah, ngoja basi, ngoja faza sikamuoa dada yako wewe.
Auli cha kwangu mimi. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi nakwambia hivi, wewe si jeuri, wewe si unataka kutesti maisha kwenye kipawa cha wenzio.
Mm. Eh. Mi sio jeuri, wewe utuache na maisha yetu.
Mimi hapa wakati wangu wa kuondoka bado, na si kama sina pa kwenda, napo pa kwenda, napo pa kuishi, napo pa kutafuta, pa kupata, nikala nikatanua, siondoki.
Mm. Sasa ndo uende.
Wewe bange zishakuathiri wewe
Ah, huyu huyu kurogwa.
yani usijaribu tena kuzungumza habari hizo. Mimi nikwambie ukweli, nikwambie ukweli, kama una malengo ya kuwaua ndugu zako kwa ajili ya hichi kibanda wanachoita wewe nyumba, hilo ufanikiwi ngo.
Sasa ngoja ngoja, mi nitakuja niwaambie masista, naambia bwana sista, sikilizeni, huyu mjomba huyu mchawi. Mi nakwambia kwa sababu wezekana unang'ang'ania kwenye nyumba za watu, wewe unataka utuue sisi ili ulisi imani, na ndo mnapokuaga sasa. Wewe utake usitake, mshua utaama tu. Mi si bangi, mi nitakuja nikuonyeshe bangi, mi nakwambia.
Mimi hapa sitoama, lakini kuondoka kwangu hapa nitahakikisha kila mtu kati yenu amesimama katika engo yake laini vizuri.
Sasa amesimama, we nani? We nani utusimamishe?
Mimi ni mjomba wa hii familia, mimi mjomba.
Si wale mjomba. Basi sawa, mke wa pili wa mzee, we mke wa pili wa mshua, tufanye hivyo basi, mke wa pili wa mzee mshamba.
Toka bwana.